Chukuaje ubingwa mzunguko wa kwanza?
Unachukuaje?
Maanake hata ukikusanya alama nyingi zaidi ya mpinzani, yani tufanye
Yeah, ni cost ya.
Umeshinda mechi zote.
yani fanya hata kama umeshinda mechi zote, alafu wenzako wamefanya nini sasa hadi uchukue ubingwa mzunguko wa kwanza? Maana mzunguko wa kwanza si mzunguko wa pili unakuwa na idadi sawa na mechi iliyopita, na wewe ukifungwa zote na mwenzako akishinda zote, kwa hamna timu inayotoa ubingwa kwa mzunguko wa kwanza. Sasa hayo unajua ni maneno ya nini eh? Ya utani wa jadi. Ukitaka kuyafanya serious naanza ukianza kuyachambua kwa userious utakuwa unaumiza kichwa bure.
Yeah.
Kwa hiyo ni maneno yao tu ya utani wa jadi.
Ni maneno ya
Kuna siku mimi niliwahi kusema na nafikiri sijui bado naamini wapo wasikilizaji ambao wanakumbuka haya maneno ambayo nimewahi kusema.
Utani wa jadi.
Maneno kama aliyosema, ukisikia maneno anayosema Ali Kamwe, Ibwe, Zaka, Ahmedi, Masau, sijui. Ukisikia maneno wakiwa wanasema hata yasikupe shida. Yaani we fanya tu kama kiburudisho tu. Tambo kama hizi chukua tu kama kiburudisho. Lakini maneno kwa mfano aliyosema Ali Kamwe, kama angeasema Gamondi ndo anza kushtuka. Kwa sababu hakuna kocha ambaye anaweza akasema kitu kama hicho. Lakini kwa hawa ndio kazi yao hiyo, kusherehesha, ndio kazi yao hiyo tambo. Yaani kuna itafika kipindi watadaiwa ujue KPIs. Yaani wewe unafanya nini? Yaani kwenye digital unatuingizia nini? Unahamasisha kiasi gani? Ndio kazi yao. Hivyo Tanzania hajui, deep down wanajua, yani wanajua nini wanachokifanya.
Bi.
Kabisa, yani wanajua wanachokifanya exactly kwamba hiki mimi ninachokifanya ni kutengeneza engagement, ni kutengeneza, ni kusherehesha zaidi, kufanya watu waje uwanjani, kufanya bla bla bla, vitu vingi sana. Lakini si wewe tu umchukue sasa hivi mwambie bwana wewe kweli unamaanisha kweli mnashinda mechi zote msimu, yani una uhakika huo kweli 100%? Hapana, hakuna mtu mwenye uhakika namna hiyo, kwa sababu unaweza ukawa na uhakika afu kuna sehemu unaenda kuangusha alama and then unakuja kuongea nini na wakati ushasema. Na hivyo wanavyokuwa wanavyoongeaga, timu zao zikipata matokeo hasi, Watanzania hawana majibu. Majibu wanayo na bado wataongea, yani wataongea vizuri tu, yani watu, yani hivi anavyoongea tayari ameshaandaa jibu lingine endapo ikienda tofauti, kwamba ikitokea hiyo timu aliyoitaja labda ikishinda labda mechi 5 mfululizo, jibu analo la kujibu ya kwa nini wameshinda mechi 5 mfululizo.
Kujitetea lazima.
Kwa hiyo tu wakuwa wanajiandaa namna hiyo, wanajua nini wanachokifanya. Sema sasa ndio wapo wale mashabiki ambao kuchuja hawawezi, yani wanaondoka nalo hivyo hivyo. Wewe umemaanisha, wewe umesema hivyo, sema hivyo, kwa na anaondoka nalo. Kwa hawa maafisa habari wasemaji, nyie chukulieni kama tu anasherehesha tu, lakini siku ukimsikia labda Fadu, Tausi, Ahmad Ali, sijui Gamondi, sijui Baresi anakuambia bwana ile timu fulani haiwezi kushinda mechi 5 mfululizo, hapo sasa ndo shtuka sema na kocha yani ameongea maneno kama hayo ndo abidi ushtuke. Lakini otherwise kwa watu wengine uchukua tu kama ushereheshaji tu, wanajua wanachokifanya.